Wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Farijiko langu, pumziko langu, ndani ya moyo ni Yesu pekee. Tukimwamini hatatuacha, anabembeleza mioyo yetu, anabembeleza mioyo yetu. Farijiko langu, pumziko langu, ndani ya moyo ni Yesu pekee. Tukimwamini hatatuacha, anabembeleza mioyo yetu, anabembeleza mioyo yetu.
Mungu wetu
Twakuomba we makao yetu,
uwe nasi,
usituache milele daima. Twakuomba we makao yetu, usituache milele daima. Ni mlinzi wetu, kiongozi wetu, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo hata mwisho, milele daima. Namwachia leo maisha yangu, namwachia leo maisha yangu. Ni mlinzi wetu, kiongozi wetu, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo hata mwisho, milele daima. Namwachia leo maisha yangu, namwachia leo maisha yangu. Twakuomba we makao yetu,
uwe nasi,
usituache milele daima.
Mungu wetu
Twakuomba we makao yetu,
uwe nasi.
usituache milele daima. Twakuomba we makao yetu, usituache milele daima. Twakuomba we makao yetu, usituache milele daima.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Karibu tena mtazamaji wetu katika jioni hii nyingine ambapo tumebarikiwa kuwa wazima wa afya na Mungu ametupatia afya njema tupate kuiona siku hii ya leo.
Naam.
Kwa siku ya leo upo pamoja nami Makrina Peter.
Na mimi ni Dickson Kanyika, nipo kwa huku na naomba nipate kupitia message chache za wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi mtazamaji. Karibu. Kama ambavyo tumejitambulisha, mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Makrina. Haya, wa kwanza anasema haya, message ndefu kweli kweli. Haya, anasema mambo vipi? Mimi namjibu safi. Message ziko nyingi lakini naomba nianze na huyu. Anasema mimi ni msafiri mwenza wa kanisa la Adventista wa Sabato Tutuo ya Sikonge Tabora. Anasema kusema kweli suala la maisha ya ndoa ni la kuombeana sana, maana ni mojawapo ya vitu ambavyo shetani anavishambulia sana. Nadhani ni kuhusiana na yale masomo ya ndoa ambayo yaliletwa kwako na Mchungaji Christopher Mkama. Asante.
Haya, anasema hakika tungemtanguliza na kumshirikisha Mungu katika ndoa zetu tungefurahia haswa ndoa zetu. Asante. Haya, hiyo ni kuhusiana na yale masomo ya ndoa ambayo yalikuwa yakitolewa na mwinjilisti kumradhi, mchungaji Christopher Mkama. Anaitwa Karan Mandondo kutoka Kigoma Senga. Anasema mimi natamani kutambua huyo Yesu anarudi lini, maana nasikia atakuja na atakuja lakini haelewi. Haya. Bila shaka masomo yanayoendelea kufundishwa hapa yanakuambia kwamba jiweke tayari wakati wowote, maana hatujui siku wala saa ambayo Bwana Mwokozi wetu atakaporudi. Hivyo wakati wowote na saa yote ni vyema kujiweka tayari. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Majina yake anaitwa Joseph Masawe. Anasema tunashukuru kwa maneno ya Mungu, asante. Anasema yeye anaitwa Hamad Fidelis Mwilongo. Anasema hakika tunabarikiwa na mafundisho, yuko Iringa. Anasema Mungu awabariki sana, asante. Jema Vegula kutoka Njombe, Tanzania. Anasema Mungu awabariki mtumishi wa Mungu, asante kwa niaba. Anasema kwa majina anaitwa Joseph Masawe, bila shaka ujumbe wako nimeupitia. Anaitwa Bariki, yuko Arusha. Anasema namuomba mtumishi aniombee. Haya, amuombee yeye pamoja na mkewe aliyemkimbia. Haya, bila shaka wanapata kuombea na Mwenyezi Mungu atakusaidia, mama yetu atarudi. Anasema anaitwa Robert Jared kutokea Katoro, Geita. Anasema anatupata kwa uzuri sana, asante. Anasema anaitwa Jafet Seni kutoka Itilima pamoja. Anasema kwa pamoja anatufuatilia, anafuatilia haya mahubiri kwa ukaribu sana, asante. Anaitwa Mama Jose kutoka Geita Lulembela. Anasema ukweli ameguswa hasa na mahubiri ya leo na anatamani iwe endelevu kwake, anaanza kubadilika kwa vitendo.
Amina.
Mpaka kufikia hapo, hizi ni baadhi tu ya jumbe zile ambazo wewe umepata kushiriki na sisi, na mimi nasema asante sana kwa kushiriki. Usichoke na uendelee kushiriki kupitia nambari hiyo hapo ya simu na upita chini ya runinga yako. Nitapata nafasi ya kusomea kila tunapopata nafasi. Karibu sana. Utaratibu wa leo ukoje, Makrina?
Kwa kweli kwa siku ya leo tutaanza kufungua mkutano wetu na ombi kutoka kwa Pray God Mika, na baada ya hapo kwaya iliyo nyuma yetu, kwaya ya Gilgal Sekondari, italeta wimbo mkuu wa mkutano ambao ni unasema Mungu ni mwema.
Ndio? Naam.
Mara baada ya kwaya tu kushuka jukwaani, basi mwinjilisti Andrew Chikwanda atapanda kwa ajili ya somo la siku ya leo. Lakini pia napenda kuendelea kumkumbusha mtazamaji kuwa anaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission.
Naam.
Pia kipindi hiki kinaendelea kurushwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Ingia hapo YouTube, subscribe, acha ujumbe wako hapo, swali na maoni yako pia sitapata nafasi ya kupitia. Sifa mojawapo pekee ambayo mimi naendelea kukuhimiza kumleta mwanao Gilgal sekondari au Gilgal shule ya msingi ni kuhakikisha tunalea vipaji vya vijana. Ukiangalia hapa nyuma yangu vijana wamependeza kweli kweli, na hii ni sifa mojawapo ya Gilgal Sekondari. Tunalea vipaji vya vijana. Hakuna ambaye anaweza kuja hapa na kipawa chake na karudi nacho pasina kufanyiwa kazi.
Amina.
Hivyo hiyo ni sifa moja wapo pekee ambayo naendelea kukumbusha kwamba tunathamini kipaji cha mwanao. Kwa hiyo mlete mtoto wako hapa Gilgal Sekondari, sehemu pekee ambayo atapata malezi yatakayomjenga kiakili, kiroho, lakini vile vile kimaisha yake ya hapo baadaye. Kwa wakati huu ni muda sahihi kabisa kumuinua yule aliandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano wetu kwa maombi aweze kuja hapo. Uko wapi? Njoo, njoo, njoo. Hapa vijana wamependeza. Unaitwa nani bwana?
Pray God. Pray God.
Nani?
Pray God.
Pray God. Jina zuri kabisa, linafanania kabisa na kuwepo hapa. Karibu sana uweze kutuombea na ufungue mkutano kwa maombi.
Tuombe. Tunasema asante Mungu wetu kwa kutupa wakati huu na muda huu, kwani ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Wakati huu mzuri Baba, twaja mbele zako tukilisifu na kulitaja jina lako. Wakati wengine wakitaja fedha zao, wakitaja magari yao, sisi Baba tunasimama tukilisifu jina lako na kusikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako. Mungu atakwenda kusimama kwa ajili ya kuongea na watumishi wako. Mungu mpatie hekima, lakini pia Baba mtumie kama chombo. Wewe ndio ukawe kiongozi mkuu wa kutoa neno. Mungu tusaidie katika maisha haya ambayo tunaishi, masomo haya ambayo tunatolewa na mtumishi wako, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote, akawa ni mbaraka mkubwa katika maisha yetu. Baba, tukapokee wema wako, lakini pia Baba, endelea kutuandaa kila saa, kila wakati, kila dakika, kila siku kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Mungu, tunasema asante kwa kuwa umetusikia na utakwenda kusimama pamoja nasi, simama pamoja na mtumishi wako Andrew Chikwanda atakapokwenda kusimama kwa ajili ya kuongea na watu wako. Nasema asante Mungu kwa kuwa umesikia, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Namfurahia, nimpe heshima, yeye ni furaha yangu. Ni mwenye haki, muumbaji wa vyote, aliyeumba dunia. Ni mwenye haki, ni mtakatifu, nitamwimbia wimbo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Mungu awabariki mahali kote mliko. Ninawakaribisha kwa jina la Yesu, jina kuu, wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana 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 kwenye masomo haya ya pekee ambayo tunabarikiwa kwa namna ya pekee sana. Ujumbe kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wapendwa, kwa kweli tumepata jumbe nyingi sana. Watu wengi wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kumtukuza Mungu, wanaendelea kujua Biblia jinsi ilivyo na mbaraka mkubwa kwa watu.
Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo zuri sana juu ya baragumu ya nne, malaika wa nne akipiga baragumu, yaani tarumbeta. Tuliona kwa uzuri na kwa undani jinsi kipindi hicho cha malaika wa nne anayepiga baragumu, kipindi ambacho Biblia na historia inadhihirisha wazi kilikuwa kipindi kigumu sana, wakati wa giza, zama za giza. Watu walimwacha Mungu, watu waliacha Biblia, watu waliendelea kusujudia miungu mingine, na hata watu walifika mahala kusujudia masanamu. Na kwa sababu hiyo, kwa kweli lilikuwa ni chukizo kubwa mbele za Mungu, chukizo kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu Mungu anatupenda, hataki tupotee. Wakati mwingine anaruhusu mateso yanakuja, majanga yanakuja ili kuturejesha tufike mahala tuweze kutambua uwepo wa Mungu, tuingie katika toba, tujutie dhambi hizo na maovu hayo na mabaya hayo, na hatimaye tuweze kuyaacha na kuambatana na neno la Mungu na kuambatana na Biblia na kumfuata Yesu, kwa sababu kipindi chetu hiki tunachoishi ni kipindi cha Laodikia. Yesu anasema heri ungekuwa moto, maana yake uwe upande wa Mungu, uwe upande wa neno lake, uwe upande wa sheria na amri zake. Heri ungekuwa hivyo, kwa sababu ukiwa vuguvugu, Yesu anasema utatapikwa. Mpendwa mtazamaji wangu, na kualika tena siku ya leo, siku ya pekee sana, ambapo tunaendelea na masomo yetu mfululizo juu ya baragumu ya tano, malaika wa tano akipiga baragumu. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba kwa umakini sana, chukua Biblia yako, chukua hata notebook yako na kalamu yako, endelea kufuatilia habari njema hizi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo wa ajabu anamfunulia Yohana mambo ambayo yatakuwa na hukumu zitakavyokuwa. Mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anatupenda na ndiyo maana alitukomboa kwa damu yake. Alikufa kwa ajili ya kutuokoa na ametupatia maneno yake ya uzima ili yatusaidie kupiga hatua na hatimaye tuweze kuokolewa. Sasa angalia haya mambo ambayo Kristo alimfunulia Yohana, mambo ya pekee tena ya kushangaza sana, lakini ni kwa faida yetu na kizazi chetu hiki. Habari hizi ni historia ambayo imetokea, lakini historia hii inatufundisha sasa kwamba tuishi namna gani na tuweze kutegemea neno la Mungu kwa umakini sana, kwa sababu neno la Mungu hili limetoka kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Sasa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi, sikiliza kwa makini. Anasema malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Angalia mstari wa pili, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kujiuliza kuna mambo kadhaa hapa. Nyota iliyoanguka toka juu mbinguni ni nini? Alafu inaeleza maana yake nini? Tutakwenda kujifunza hata shimo la kuzimu maana yake nini. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia, angalia sasa nyota ni nini? Nini?
Ni dini mpya yenye mafundisho mazuri. Dini mpya yenye mafundisho mazuri. Maana ya hiyo nyota iliyoanguka toka juu mbinguni, maana yake ni kwamba kutatokea dini ambayo itakuwa na mafundisho mazuri. Lakini pia kuna jambo ambalo tena tunaweza kujifunza ndani yake. Shimo la kuzimu lina maana gani? Shimo la kuzimu linalotoa moshi ni mafundisho mazuri yaliyochanganyikana na mafundisho machafu nje ya Biblia. Nje ya Biblia. Pendwa mtazamaji wangu, hebu angalia haya yote unayoyaona kwamba kumbe nyota ni mafundisho mazuri, lakini tunaposema shimo la kuzimu linalotoa moshi ni mafundisho mazuri yaliyochanganyikana na mafundisho machafu nje ya Biblia. Kumbe dini hiyo itakuja, itaibuka ikileta mafundisho ambayo ni mema tu, na lakini kuna baadhi ya mambo yanakwenda nje ya maandiko matakatifu. Mungu atubariki sana. Sasa tuangalie tena katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 3 hadi wa 4, kwa sababu tunajaribu kuangalia juu ya hii malaika aliyepiga baragumu ya tano. Anasema mstari wa 3 anasema, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo inge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Pendwa mtazamaji wangu, labda tena utataka kuuliza kwamba nzige ni nini? Unajua habari hii, hebu ifuatilie tabia ya nzige. Nzige kwa kawaida, maisha ya nzige wanazaliana jangwani. Mnafahamu hiyo? Na wale wataalamu wa kilimo wanajua hilo. Nzige kwa kawaida wanazaliana jangwani na kutoka kwa wingi kwenda kutafuta majani na mimea mbalimbali kwa chakula. Sasa hawa ndio nzige ambao wanazungumzwa katika Biblia. Anasema kwamba aliona nzige wengi wametoka. Sasa hawa nzige ni nini? Tuangalie tabia ya nzige. Nzige kwa kawaida, maisha ya nzige wanazaliana jangwani na kutoka kwa wingi kwenda kutafuta majani na mimea mbalimbali kwa chakula. Pendwa mtazamaji wangu, hili ina maana gani katika Biblia? Lina maana gani katika Biblia? Naomba tuendelee tena mbele ambapo tutaweza kuangalia mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake. Mwaka 600, ukumbuke ninaposema nzige, kinachozungumzwa hapa ni kuelezea habari za wanadamu. Nzige wanasimama badala ya wanadamu. Wanadamu hao wanaonekana wanatoka jangwani. Wanatoka jangwani kwenda katika maeneo mengine yenye chakula. Ndio maana yake. Sasa sikiliza sasa haya mambo. Nataka niwaambie wapendwa watazamaji wangu, Biblia hii kwa neema ya Mungu, Mungu hawezi kuliacha kanisa lake bila kulifunulia. Ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu Mungu amelifunulia kanisa lake ambalo kwa kweli kwa unyenyekevu limekubali kutii maagizo yake. Ndio maana mambo haya tunayaona na kuyafahamu na kuyahubiri ili watu wote tuweze kuyafahamu. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka 632 baada ya Yesu Kristo, kuna mtu anaitwa Abubakar ambaye alikuwa ni mrithi wa Muhammad, Mtume Muhammad, ambaye huyu kiongozi aliwakusanya makabila ya Kiarabu kupigana vita kwa wale wote wanaoabudu sanamu na kuwaacha wale wanaotii amri za Mungu. Angalia kitu cha namna hiyo. Huyu Abubakar katika mwaka 632 alimrithi Mtume Muhammad ambaye aliwakusanya makabila mbalimbali ya Kiarabu kupigana vita kwa wale wote wanaoabudu sanamu na kuwaacha wale wanaotii amri za Mungu. Unajua Mungu wa ajabu sana, kwa sababu kipindi hicho ibada za sanamu zilienea sana katika Ulaya. Roma ilizalisha ibada za sanamu na zilitapakaa katika ulimwengu wa wakati ule, na waliacha kumwabudu Mungu wa kweli, badala yake wakaanza wanafanya mitambiko, wanaabudu watu waliokufa, wanachonga masanamu, wanaiabudu hayo. Ibada hizo zilimchukiza Mungu. Sasa Mungu kwa hekima yake ya ajabu, ili kuwafundisha wanadamu, aliwainua watu toka katika bara la Arabia, jangwa la Arabia, ambao ndio tunaozungumza hapo. Na ndio maana anasema katika sehemu ya pili inayozungumza pale, anasema Waarabu waliotoka jangwa la Arabia. Arabia maana yake ni neno la Kiyunani, linatokana na neno Abiosis. Anasema ni neno la Kiyunani lenye maana shimo la kuzimu. Shimo la kuzimu ni kutokana na eneo hilo la jangwa. Unajua jangwa wengi mnafahamu, mahala ambapo ni mchanga tupu, ni maeneo machache sana unaweza kupata mitende au visima ambavyo vinaitwa oasis. Kumbe karibu sehemu kubwa ni jangwa. Kumbe watu wanaoishi jangwani walikuwa hawajastaarabika, walikuwa ni watu ambao hawana elimu, ustaarabu kwao haukuwepo. Lakini sasa huko huko Mungu ndiko alikoinua watu hao ili kwenda kuadhibu waabudu sanamu. Ndio maana hapa anasema Waarabu waliotoka jangwa la Arabia, Arab Abiosus, ni neno la Kiyunani lenye maana shimo la kuzimu. Ni kutokana na eneo la jangwa ambalo hakuna elimu wala ustaarabu. Ndio waliojikusanya kama nzige, waliojikusanya kama nzige, kama Biblia isemavyo, kama Biblia inavyozungumza. Kumbe unaona jinsi Biblia inavyoeleza, na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliweza kulifunulia kanisa lake la kweli linaoshika amri za Mungu ikiwepo na Sabato. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu hakuacha watu wake waweze kuona kama Biblia ni ngumu. Mungu anaonyesha kwa namna ya pekee sana. Kumbe haya tunayaona kwamba hawa Waarabu wanaotoka jangwani, waliokuwa wakiishi jangwani, huyu kiongozi ambaye anaitwa Abubakar na pia Mtume Muhammad waliweza kuwakusanya. Walijikusanya wakawa wengi sana kama nzige kwenda kufanya mashambulizi kwa waabudu sanamu ambao Mungu aliwaelekeza kwa namna ya pekee sana, aliwapa uwezo wa namna hiyo. Sasa utawala wa Kiarabu waliokusanyika kama nzige ndio ulioangusha utawala wa Uajemi. Uliangusha utawala wa Uajemi. Manake Uajemi ilikuwa ni taifa. Sasa hawa na taifa la Uajemi lilikuwa chini ya dola la Rumi. Na dola la Rumi lilikuwa linaendesha ibada za kipagani, ibada za wafu, ibada za miungu, ibada za masanamu ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Na ndipo hao Waarabu walipoiteka ile Ajemi na kukua pale. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi Mungu anavyofanya. Sasa katika kipindi hicho chote ambacho hawa Waarabu wamekusanyika na walikuwa wakitembea kundi kubwa sana, wameshika mapanga, wameshika nini, kumbe wenyewe walikuwa wakiangalia zile ibada sana na wale wanaoabudu sanamu, ila walionywa na Abubakar kwamba msiwaendee watu wanaoshika amri za Mungu na watawa hao, msiwaguse, ila muhakikishe kwamba wale waabudu sanamu na miungu mingine mnawaangamiza. Na ndio maana waliteka hata nchi ya Wajemi na kuikamata kabisa. Lakini pamoja na hayo, mpendwa mtazamaji wangu, tunapoendelea utaona jambo lingine tena. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 5 hadi wa 10, ambapo pana maelezo pale, wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5.
Sikiliza sana hapo neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 5 hadi wa 10. Usikilize kwa makini sana. Anasema wakapewa amri kwamba wasiwaue, yaani hawa Waarabu ambao waliteka ile Uajemi. Sasa walielekezwa katika Biblia. Biblia inasema kwamba Mungu aliongoza mioyo ya hao Waarabu kwamba msiwaue ila wateswe kwa miezi 5. Sasa shika sana neno miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama maumivu ya kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji. Vichwa vyao, unajua Waarabu walikuwa na tabia ya kuvaa vilemba, lakini sasa huyu Yohana aliona kana kwamba wameweka taji kichwani, lakini kumbe ni vilemba vile walivyokuwa navyo. Ndio tabia ya Waarabu hao. Na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Ni kweli walikuwa ni wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake. Unajua Waarabu wana tabia ya kufuga manywele mengi sana. Wanafuga manywele nyingi, ndevu nani na kufunga kinani kwe. Kumbe yeye alipoona aliona kama zile nywele ambazo wanawake wanafuga. Yes, na unajua wanawake wanapenda kufuga nywele nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyokuwa alivyowaona huyu Yohana katika muonekano wa Biblia. Muonekano Mungu anavyomuonyesha katika maono. Anasema nao walikuwa na nywele na nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Maana yake wakali kweli kweli, hawana msamaha. Na ukweli wale Waarabu ambao walikuwa kama nzige, walipokuwa wanashambulia wale waabudu sanamu, watu ambao wameacha maagizo ya Mungu, walikuwa wanahakikisha wanatekeleza hiyo na mapanga yao. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, maana yake ulinzi mkubwa. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao vitani. Kumbe walikuwa wengi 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 wanakwenda. Sasa mpendwa mtazamaji, na tunapoelezea jambo hili utaona mbele yake jinsi ilivyo. Sasa tutaliangalia, tuangalie kwa mfano kama nzige, kama nge. Inge yani ni panga. Unaona inge, hata picha yake ukiliangalia lile alivyojikunja namna hii inakuwa kama panga. Na ukweli hao Waarabu walikuwa wakibeba mapanga kwenda kuangamiza wale ambao ni waabudu sanamu. Waabudu sanamu. Jamani, hii Biblia imeonyesha mambo mengi sana ambayo Mungu anataka kutuelekeza. Lakini sasa kumbuka kwamba aliwaambia kwamba Mungu aliwaelekeza hawa Waarabu ambao wamekusanyika kama nzige, aliwaeleza kwamba wawadhulu miezi 5, wawatese tu. Kumbe walipoiteka ile Uajemi, lengo ni kuhakikisha wanateka Roma, wanaiangamiza Roma ambayo ndio ilikuwa kiini cha mahala ambapo wanaabudu masanamu, mahala ambapo wanaabudu wafu, wanaombea watu waliokufa, ibada ambazo zinamchukiza Mungu. Sasa kipindi hicho walipokuwa wakitaka kwenda kushambulia, ilikuwa inaitwa Roma ya Mashariki au Rumi ya Mashariki, ambayo ndio ilikuwa imejiimarisha sana na wanajeshi na ulinzi mkubwa, na mji wao mkubwa unaitwa Constantinople. Sasa ulikuwa umejengwa kwa uimara mkubwa sana, kiasi ambacho hawa walikuwa wakienda kushambulia, wanapola, wanaua, wanafanya nini. Yale mateso yale yalidumu kama miezi 5. Lakini katika Biblia tunaposema miezi 5 kiunabii, sasa tutakuja kuelewa miezi 5 hiyo maana yake nini. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, utawala huu wa Kiislamu ambao uliibuka ambao uliongozwa mpaka ukateka mji wa Uajemi na wakakaa pale. Walifika mahala miaka ilipokwenda, mfalme mmoja sasa anaitwa Othman wa Kiislamu ambaye alifanya mashambulizi Roma Mashariki, na utawala huu wa Othman uliwatesa. Sasa hapa ni tarehe zipo ambao wanahistoria wanafuatilia sana kihistoria. Anasema Julai 27 1299 Othman mfalme wa Waislamu alifanya mashambulizi Roma ya Mashariki, na utawala huu wa Othman uliutesa sana ufalme wa Roma tangu mwaka 1299 mpaka mwaka 1449, ambapo ni sawa na miaka 150. Sasa hii miaka 150 katika Biblia, mpendwa mtazamaji, naomba uliangalie hii. Kule katika Biblia anasema watawatesa miezi mitano. Watawatesa miezi mitano. Sasa miezi mitano, mwezi mmoja una siku 30. Unajua kawaida katika Biblia siku zinavyohesabiwa, mwezi katika Biblia, tutakuwa na somo lake maalumu hilo. Mwezi katika Biblia una siku 30. Una siku 30, ila Waroma walibadilisha mwezi unakuwa na siku 28, ingine 29, ingine 30, ingine 31. Hiyo ni utawala wa Kirumi ndio ulibadilisha ukaweka siku namna hiyo. Lakini kibiblia halisi mwezi una siku 30. Mwezi una siku 30. Sasa Mungu anatumia hiyo hiyo siku katika mwezi uliomo katika Biblia. Sasa mwezi mmoja ni siku 30 na miezi mitano maana yake ni siku 150. Ni siku 150 kiunabii sasa. Kiunabii sasa siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Na ukisoma Ezekieli 4 mstari wa 6 anasema tena utakapozitimiza, maana nataka kuelezea jinsi gani Mungu anavyohalilisha kwamba unapoona siku moja maana yake ni mwaka mmoja. Ndio utasoma katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6 anasema tena utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kumbe tunarudi pale pale sasa. Kumbe Biblia inasema waliwatesa miezi mitano. Waliwatesa miezi mitano. Yaani hawa huyu Othman, Waislamu hawa wa Kiarabu walikuwa wakishambulia Roma kwa muda wa miezi mitano. Yaani maana yake ni miezi ni siku 150, na siku 150 maana yake ni miaka 150. Miaka 150. Kumbe utawala wa Othman, utawala wa Othman ambao baadaye tunasema ulikuwa ni utawala wa Ottoman. Othman alikuwa ni mfalme. Sasa utawala wake baadaye ukarithishwa ukaitwa utawala wa Ottoman. Na Ottoman ndio Uturuki take. Uturuki. Sasa Uturuki hii ndiyo ilikuwa ikiendelea kushambulia Roma ya Mashariki, Roma ya Mashariki kwa muda wa miaka 150. Kumbe hapa utaangalia muda wa miaka 150 ni kuanzia mwaka 1299, ukiongeza utapata 1449, bado wanashambulia muda wa miaka 150. Kumbe taifa la Roma Mashariki lilikosa amani kabisa, lilikosa mwelekeo kabisa, na mwisho wakaona kwamba afadhali wauachie utawala wao wa Roma, wakabidhi utawala huu wa Kituruki ambao ni utawala wa utawala wa Kiislamu. Waturuki walikuwa tayari wana kiongozi wao wa kisultani. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, sasa Ufunuo 9 mstari wa 11 anasema, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na wa Kiyunani analo jina lake Apollyon. Naomba uangalie sasa mbele yake. Baadaye Rumi ya Mashariki, baadaye Rumi ya Mashariki Ilikabidhi utawala wake kwa sultani wa Uturuki mwaka 1449 ambaye aliitwa Murad wa pili, kama unavyoona picha yake pale, Murad wa pili. Kumbe utawala huu wa Roma baada ya kuteswa kwa muda wa miaka 150 ulisalimu amri. Ulisalimu amri, ukakabidhi madaraka yake kwa huyu Murad wa sultani ambaye alikuwa ndio sultani wa Uturuki mwaka 1449 ambaye aliitwa Murad wa pili. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa utaangalia sasa jambo linalofuata ambalo kwa sababu ujumbe huu unaungana ili uweze kuelewa vizuri. Unajua kukabidhi baada ya kusalimu amri Roma ya Mashariki ilikuwa si rahisi kiasi hicho. Ni baada ya kuteswa kwa muda wa miaka 150, wanawashambulia, wanaokosesha amani, wanapola mali zao, wanazuia shughuli zao zote ni na nini kwa muda wa miaka 150. Mwisho akasalimu amri. Lakini kusalimu amri ndipo tunapokuja katika malaika wa sita ambaye alipiga baragumu. Malaika wa sita. Sasa usikie habari zake jinsi gani zilivyokuwa. Angalia, tusome katika kitabu cha Ufunuo 9. Tumeingia katika malaika wa sita anayepiga baragumu. Malaika wa sita maana yake ole. Ole wa kwanza umekwisha pita. Tazama bado ole mbili zinakuja. Ole ya kwanza ilikuwa ni kuinuka kwa nguvu za Uislamu. Nguvu za Kiislamu manake Uarabuni jinsi walivyoendelea kukomesha ibada za sanamu na ibada ambazo zinamchefua Mungu wetu, za nini zile kuabudu watu waliokufa, kuombea watu waliokufa, yote ilikuwa ni machukizo sana, mpaka watu wakafikiri kwamba Wakristo wana miungu mingi, kumbe ni Mungu mmoja. Na hao walielekezwa kwamba Mungu ni mmoja, hakuna mtu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Mungu peke yake. Kumbe walikuwa na kitu cha namna hiyo. Sasa mpendwa mtazamaji, hizi habari zilishatabiriwa na Yohana mwaka 31 AD. Mwaka 31 AD anatabiri na matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona. Sasa katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 13 hadi 16, sikiliza sasa kwa makini unapoendelea kufuatilia mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Tunaendelea katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 13 hadi 16. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Eti kuna malaika walikuwa wamefungwa, wamewekwa kando tu kwenye mto Frati. Nyinyi kaeni hapa, msimame tu mpaka wakati wake, mtulie mpaka wakati wake. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa. Naomba uangalie sana maneno haya. Unajua maneno ya Mungu yana maana sana, na tunaposoma unaweza kuona kama ni maneno tu yamekwenda kwenda tu hivyo hivyo, lakini yana maana sana katika unabii. Katika kitabu cha Ufunuo kila neno lililoandikwa lina maana yake. Sasa wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka. Naomba wote tuseme saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Bado mambo yanaendelea.
Hukumu za Mungu bado ziko pale pale. Ibada za sanamu zimemchukiza. Malaika wa sita anatekeleza tena adhabu ya Mungu ili wanadamu wapate kutambua kwamba Mungu anahitaji tumwabudu kwa namna gani. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000, nilisikia hesabu yao. Sasa katika mwaka, maelezo sasa, katika mwaka wa 1449, kumbuka tulikotoka kwamba tulisema kwamba mwaka 1299 ukiongeza mwaka 150 ambazo hawa Waarabu Waturuki waliwatesa sana Waroma, waliwatesa sana mpaka ikaangukia mwaka 1449. Ilikuwa ni mateso, ilikuwa ni mateso. Sasa hawakuweza kuiteka Roma vizuri kwa sababu mji wa Konstantinople ulikuwa umejengwa imara sana. Sasa katika mwaka 1449 malaika wa sita alifungulia kizuizi kilichowazuia Waislamu wa Ottoman. Alifungulia kizuizi kilichowazuia Waislamu wa Ottoman kuteka Roma ya Mashariki na miji mingine ya Ulaya. Kumbe wale malaika wanne waliozuiliwa kwenye mto Frati sasa wanaruhusiwa. Wanaruhusiwa. Mwanzoni ilikuwa ni kuwatesa. Sasa wanasema sasa muuteke huu mji, muusambaratishe huu mji. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Sasa hesabu yake ni hii. Saa ukipiga hesabu sasa, saa katika mwaka ina sehemu gani? Ndio ile 1 kwa 24. Unazidisha mara 360 unapata siku 15 katika mwaka. Sasa hiyo unaiweka kando. Sasa katika Biblia siku tumesema ni mwaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake siku ni mwaka moja. Alafu mwezi ni siku 30, ambayo ni siku 30. Mwezi una siku 30, weka pale 30. Alafu mwaka una siku 360, maana yake 12 mara 30 unapata 360. Sasa unapojumlisha sasa 1 30 360 unapata 391 na siku 15. Ndio maana yake. Tangu walipofunguliwa wale malaika wanne kutoka mto Frati, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 7 1449. Ukiongeza sasa na 391 unapata mwaka 1840, ambapo itakuwa tarehe 13 mwezi wa 8 1840. Wapendwa watazamaji, utaendelea kuchakatua hizo hesabu, lakini ni exact. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hawa malaika walipofunguliwa, maana yake waliruhusu majeshi ya Ottoman kwenda kushambulia Roma. Na ndipo Biblia inasema kwa mara ya kwanza, unajua mfalme huyu Yohana yeye aliona farasi wana moto. Farasi wana moto. Kumbe kwa mara ya kwanza malaika wale wanne waliruhusu uvumbuzi wa baruti. Baruti. Kumbe majeshi ya Ottoman kwenda kushambulia Roma ya Mashariki walitumia baruti na mizinga ambayo ilibomoa na kusambaratisha ngome zote za Roma. Sambaratisha kabisa. Ndio maana utasoma katika Ufunuo 9 mstari wa 16 hadi 15. Na hesabu ya majeshi, Ufunuo 9 mstari wa 16 hadi 16. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao.
Anasema hivyo ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Pendwa mtazamaji wangu, theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Vinywa vyao maana yake ni kwamba waliposhika bunduki wanalenga moto unapotoka, risasi inapotoka ilionekana kama moto. Wanapolipua mabomu kutumia mizinga, ngome ya Roma inaanguka. Yohana aliona kama moto. Kumbe ngome ya Roma iliangamizwa kwa jinsi hiyo kama Biblia inavyosema. Na hapa panatajwa mara ya kwanza matumizi ya baruti na bunduki. Mara ya kwanza hawa Waturuki wa Ottoman waligundua baruti. Mpendwa mtazamaji wangu unayesikiliza, Waislamu hawa walikuwa wamepanda farasi wakipiga bunduki zao. Yohana aliona kana kwamba moto hutoka katika vinywa vyao. Waturuki wa Ottoman wakatumia kwa mara ya kwanza mizinga mipya na mikubwa pamoja na baruti kubomoa kuta zile ambazo hao kwanza zilikuwa haziingiliki, kuta za Constantinople ambayo ndipo walipojenga hizo kuta. Kutumia mizinga baruti kulimaliza ulinzi wa mwisho wa jeuri wa mfalme wa zamani wa Waroma na ibada za sanamu, ingawa bado ibada za sanamu ziliendelea. Na ndipo lakini baadaye sultani wa Uturuki alikabidhi utawala wake kwa mataifa ya Ulaya. Unajua alitawala huyu sasa toka mwaka 1449, aliweza kutawala kwa muda wa miaka 361 mpaka mwaka 1840. Ndipo mfalme huyu kutokana na changamoto za vita kutoka Misri, ndipo akasalimu amri na kukabidhi madaraka yake kwa nchi nne za Ulaya. Ndipo hapo tunaposoma kwamba kuanzia hapo sasa, mpendwa mtazamaji wangu, kuanzia hapo Biblia iko wazi, inaeleza jinsi kazi ya Injili sasa kuanzia miaka 1840 ilivyoweza kusambaa kwa ulimwengu mzima. Lakini pamoja na hayo, Mungu anasema katika kitabu, anasema Uislamu ulikuwa ni kutupatia mafundisho ya kuacha ibada za sanamu tufikie toba, lakini bado watu hawakujali. Ukisoma katika sasa kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 20 hadi 21, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Mapigo haya walipofanyika na hao Waislamu wa Ottoman kukomesha utawala wa Roma Mashariki, bado binadamu kwa sababu ya moyo mgumu aliendelea kushikilia dhambi na maovu yale yale, na ibada za sanamu bado zikaingia mpaka ndani ya kanisa. Mpendwa mtazamaji wangu, yote haya yanataka kutufundisha sisi katika kipindi chetu hiki tunachoishi katika siku hizi za mwisho. Bwana asifiwe sana. Yale yote yaliyotokea yatufundishe sasa sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho. Malaika wa saba akapiga baragumu. Maana yake huyu malaika wa saba ambaye alipiga baragumu, maana yake ndiyo mwisho, kuja kwa Yesu kumekaribia. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Lakini kabla ya kuja kwa Yesu, ujumbe wa malaika watatu ambao umeanza toka pale utawala wa Ottoman ukaishia, ukakabidhi utawala wake kwa nchi za Ulaya. Ulaya na yenyewe ikahusika sana kupeleka kazi ya Injili, kwa sababu walizaliwa wamishonari wakaenda katika nchi mbalimbali za Ulaya. Ndiko Nchi mbalimbali za Afrika na sehemu mbalimbali umishonari ukaanza. Kumbe kuanzia mwaka 1840, 1844 injili ikaanza kuenea, na ndio ujumbe wa malaika watatu ambao unaoonya ulimwengu mzima ili watu wajiandae kumpokea Yesu na kuachana na ibada za sanamu na kuachana na maovu na kushika amri za Mungu ikiwepo na sabato yake. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nisaidie sana, ili kwa neema ya pekee siku utakapokuja na mimi nipate kuokolewa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako na huruma zako. Kwa haya yote Baba, tunaomba utusaidie kujiandaa siku ile Yesu atakapokuja tupate kuokolewa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, na sasa tumeamini neno lako ni la kweli, limefunua mambo makubwa kwa ajili ya wokovu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.